Watu wanaosema wanapendana au wanaoonyesha upendo, basi upendo usitoke katika vinywa vyao, huo upendo uambatane na Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba kwa Mungu ndio kwenye upendo peke yake.
Hebu nyosha mikono Sele, sele, makofi na vigelegele, makofi nisikie, nisikie tena makofi ya virusi. Yesu nibebe, usiniache, ukiniacha Baba nita. Yesu nibebe, Yesu nibebe, usiniache, ukiniacha Baba nitaanguka. Yesu tubebe, usituache wanao, ukituacha Baba Yesu nibebe, bebe, usiniache, ukiniacha Baba. Yesu nibebe, Yesu nibebe, usiniache, ukiniacha Baba. Yesu nibebe, Yesu nibebe, usiniache, ukiniacha Baba. Yesu tubebe, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Baba. Say Yesu, yeah Yesu, say Yesu, say Yesu, Yesu Yesu, say Yesu. Inua, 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 Yesu, inua, Yesu, inua, inua, peleka, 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 washa, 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 inua, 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 peleka, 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 washa, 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 haleluya. Luka, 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 Luka tena Luka, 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 Luka mama Luka, Luka tena Luka, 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 Luka.
Kuna
Hallelujah.
tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31, utasoma nyumbani. Mwanzo sura ya 31 ukianza tu mstari wa 27 pale. Nataka mtu mmoja asome mstari huo wa 27, lakini huko mtaendelea mbele. Nataka niwaambie kisa kimoja. Mwanzo 31.
Mwanzo 31 mstari wa 27, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe, uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kufanya madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi. Mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana
Luka hapo nenda sura ya 33, hapo hapo nenda sura ya 33 soma mstari wa 27.
33 mstari wa 27, Mwanzo mwisho 20.
33 mstari.
Kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri, nami nitakutangulia. Akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao wanyonyesha. Hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote. Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake, nami nitawaongoza polepole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilishawahi ongeaga habari hizi, lakini naomba nirudie kwa ufupi.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa na kisa kati ya watoto wawili, Yakobo na Esau. Hebu sema Yakobo na Esau.
Yakobo na Esau.
Hawa watoto wote ni watoto wa baba mmoja, lakini tunaona Yakobo na Esau Kuna mmoja huyu anaitwa Yakobo, yeye anapendwa sana na nani? Na mama. Yakobo anapendwa sana na mama. Lakini ikafika kuna mwingine Esau anapendwa sana na nani? Na baba. Na Esau Biblia inasema kwamba alikuwa yeye ni mtu wa kuwinda, yani mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yakobo mtu wa shambani. Sasa Biblia inawataja hawa watu wawili, inasema kwamba Esau na Yakobo, wa kwanza alikuwa ni Esau. Yaani huyu Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa mzee Isaka. Pamoja na kwamba Esau ni mzaliwa wa kwanza, kipindi hicho mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa priority kubwa, yaani alikuwa anapewa kipaumbele, upendeleo mkubwa, na alikuwa ndio mrithi mkubwa wa chochote kile alichonacho mzazi wake, mtu wa kwanza. Lakini Biblia inasema kwamba pamoja na hayo yote, ilifika kipindi Yakobo na Esau walibadilishana. Yaani Esau alikuja akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Aliuzaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yakobo alikuwa sio mzaliwa wa kwanza, lakini ilifika kipindi akachukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Lakini kisa chote kiliendeshwa na wazazi, kwa sababu Isaka alikuwa amekusudia kwamba atampa ule ulisi mtoto wake Esau. Lakini mama yule mzazi ambaye alikuwa anampenda Yakobo, mama akacheza akili. Kuna kipindi niliongea nikasema kwamba ilifika wakati ambapo Isaka baba yao mzazi alikuwa amezeeka, yani amezeeka kabisa, anakaribia kufa, alafu na macho yamepofuka. Sasa ikafika kipindi inatakiwa atoe sasa ile nguvu ambariki yule mtoto wake wa kwanza, maana yake zile baraka ziende kwa Esau. Lakini mpango wa Mungu tokea mwanzo ilikuwa ni kumbariki Yakobo. Sasa mzazi wa kike yule mama anatokea anasema, sasa tucheze dili mwanangu. Mzazi akamwambia, akasikia yule mama yake akasikia Isaka anamwambia mtoto wake Esau kwamba sasa wakati umefika, nataka uende kule ukaniwindie kondoo mzuri. Yaani huyo kondoo ukishamleta hapa nitamla, nikishakuwa nimemla, nimeridhika, nitafanya nini? Nitakubariki. Mama akasikia hilo dili. Baada ya mama kusikia, akasema sasa, Yakobo mwanangu, sikiliza, Isaka ametumwa na Esau ametumwa na baba yako aende akawinde mnyama huko, akishawinda aje amtengenezee alafu ale.